Mungu katika wasaa huu ambao ni muda mzuri na makini, maana tunaenda kupokea mgeni wetu Sabato. Wangapi wanabarikiwa? Punga mkono namna hii. Kiwawa 2024, Kiwawa 2024, nitakwenda kwa kujihusisha kuwarejesha waliorudi nyuma na kudouble membership. Kiwawa 2024, nitakwenda kwa kujihusisha kuwarejesha waliorudi nyuma na kudouble membership. Haleluya! Tunamshukuru Mungu, tumeendelea kuwa na huu moto wa kurejesha waliorudi nyuma na tunamuona Bwana akiendelea kutenda kazi. Haleluya! Tunajua ya kwamba tuko kwenye miisho ya juma hili la familia, juma la uamsho. Tunakwenda na familia zetu kwa kujihusisha. Haleluya! Hatuendi na baba wala mama amebaki, no, tunaenda mimi na wewe na familia yako. Haleluya! Nyanyuka na familia yako kwa kujihusisha. Haleluya! Mtoto akalete mtoto mwenzake, kijana akalete kijana mwenzake, mama akalete mama mwenzake, baba akalete baba mwenzake. Kwa nani? Kwa Yesu. Hiyo ndiyo kazi tulioitiwa. Hatujaitiwa kuja kukaa kwenye viti tu. Tumeitiwa kuwa mbaraka wa kuwaonesha wengine safari ya matumaini. Haleluya! Mungu atukuzwe sana. Baada ya kusema maneno hayo, Bwana wabariki sana. Jana niliwaahidi ya kwamba leo nitakuwa na somo makini linalosemaje? Nguvu ya ulimi. Haleluya! Yaani ikiwa hujaja na daftari nakupa pole. Maana leo ni somo ambalo lina muhimu na ukilizingatia utafanikiwa maishani. Somo linasema nguvu ya ulimi. Na tuombe. Bwana wa majeshi, muda umefika, mimi nilale, wewe Yesu inuliwe ndani yangu. Ninaomba zungumza na watoto wako, tuko tayari kusikia. Roho wako mwema ukamwage juu yetu, kila mmoja akasikia sauti yako, na hatimaye tuweze kufaa kwa uzima milele. Kwa jina la Yesu, amina. Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini ulimi ukitumika vibaya unaweza ukaleta madhara na unaweza ukawa mbaya kuliko hata moto. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini kina madhara ukiutumia vibaya. Lakini ulimi ukiutumia vizuri unaweza kufanikiwa katika maisha. Watu wengi wamefeli maishani kwa sababu ya matumizi yao mabaya ya ulimi. Watu wengi wamefanikiwa kwa sababu walijua kutumia ulimi vizuri. Hata Mungu mwenyewe alitumia ulimi kwa kuumba, alitamka na ikawa. Haleluya! Sasa wewe na mimi ni watoto wa mfalme. Sasa kama watoto wa mfalme, tunapaswa kubeba uhalisia wa watoto wa mfalme. Hatupaswi kunena vibaya. Haleluya! Kila unachokinena kilete matunda mbele ya mazingira unayozungumza. Kuna watu wengi wamefeli maishani kwa kujitamkia vibaya. Wewe unasema mimi nitakufa masikini, na kweli utakufa masikini. Ngoja uangalie katika Biblia, Mithali sura ya 18 fungu la 20. Ngoja uangalie, twende taratibu msomaji. Mithali sura ya 18 fungu la 20. Hili ni somo makini maishani. Chunga ulimi wako kuliko unavyochunga vyote. Msomaji karibu. Mithali sura ya 18 fungu la 20. Anasemaje?
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake.
Anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Wewe ukisema mimi nitasoma nitamaliza PhD, inawezekana. Haleluya.
Wewe ukitamka kwa jina la Yesu ninakwenda mbinguni, na ukaanza kumsogelea Yesu ukilia kila kuitwapo leo, utakwenda mbinguni. Mara nyingi watu wengi wamefeli katika maisha kwa matumizi yao mabaya ya ulimi. Kila tumbo litajazwa kwa matunda ya kinywa chake. Tunasema mimi nitakufa maskini, na kweli unakufa maskini kweli kweli. Hakuna kitu ninachokichukia kama umaskini. Hakuna kitu ninachokichukia. Na mara nyingi watu wanasema kumtumikia Mungu ndio ufe maskini. Hapana. Tunawaona kina Ayubu, kina Ibrahim walibarikiwa katika mifugo, walibarikiwa kwa kila namna. Si kwamba walikuwa sio watumishi wa Mungu, walikuwa watumishi wa Mungu. Fuga mifugo yako, Mungu ataibariki. Lima mashamba yako, Bwana atayabariki. Ila uwe mwaminifu kama nilivyozungumza jana ya kwamba siri ya mafanikio lazima ukubali kusikia sauti ya Mungu na kutii. Kama ni swala la kurudisha zaka na sadaka kwenye mapato yako, yarudishe kwa uaminifu. Unalima, rudisha kwa uaminifu. Ni umeajiriwa, rudisha kwa uaminifu. Usiseme kuna mambo mengi, na mambo mengi, mtu wa Mungu, mambo mengi hayatoishi. Hata Yesu anarudi, mambo yanaendelea kuwa mengi. Lakini sehemu ya Mungu fanya. Ulimi, usijinenee mabaya. Tunda la mtu litajazwa, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Wakati mimi siliwaambia nilikuwa mwinjilisti wa vitabu, nimefanya kazi ya vitabu mpaka nikawa ABC manager Goshen Gate. Nafanya kazi ya utumishi. Mama mmoja tukamtembelea. Huyo mama tulipomtembelea akasema, nina hali ngumu mtumishi, niombeeni tu. Na alikuwa akifanya kazi mgodini GGM. Anasema na hali ngumu. Kaambia mama, naomba mimi niondoke nisiombe. Roho wa Mungu ananiongoza nisiombe. Mbona naomba nisiombe, niondoke tu. Hamuna, naomba nibariki. Kama sitaomba, nikiomba baraka ya baraka tayari kuwa laana. Nitaombaje kwamba Mungu akubariki na alisha kubariki? Akang'ang'ana, hali ni mbaya, na alikuwa na maduka. Lakini ana hali mbaya. Mwambie mtu wa Mungu, tunaomba tupatie boksi moja. Tunayo mahubiri, tupeleke tukagawe machapisho. Nina hali mbaya mwinjilisti, niombeeni tu. Kama sitaomba, ninaomba niondoke. Akang'ang'ana, kama unang'ang'ana, haya acha tuombe. Tukapiga magoti. Mungu, wewe unaona huyu mama anasema ana hali mbaya, msaidie baba apate anunue machapisho. Mpe roho ya ukarimu, asiwe munafiki, awe mkarimu, ili Mungu umkumbuke katika uzima wa milele kwa jina la Yesu, amen. Nikaondoka. Yaliyojiri sikilizeni. Ulimi hali mbaya kweli ilikuja ikamkuta. Hakuchukua round, alikaa miezi mitatu akatimuliwa kazini. Hali mbaya ikaanza kumkuta. Haijakaa sawa, alikuwa amechukua na mikopo benki, wakaja kumfilisi maduka yote. Amebakiza nyumba tu ndio hakuichukulia nani. Ndiposa wakati wa harakati nikapigiwa na mwinjilisti yule tulikuwa tuko naye. Mtumishi wa Mungu, njoo uombe. Njoo uombe. Yule mama aliyesema na hali mbaya, na kweli sasa hivi ni hali mbaya kweli kweli. Ehe, anauza nyanya sokoni. Nikasema ehe. Nilifika nikamfundisha hili somo la ulimi. Aliponiona analia, ananiangukia, mchungaji nisamehe. Nikasema nikusamehe nini tena? Nilisema nina hali mbaya, na kweli nilikuwa na hela ndani milioni 10. Alafu mtu anasema ana hali mbaya, na kweli hali mbaya ni Mungu. Ulimi ni kiungo kidogo kinaweza ikafisha. Ulimi, usinene mabaya, jitamkie mema siku zote. Haleluya! Acha kabisa kunena hali ngumu, na kweli itakuja ikukuta. Acha, wewe ni mtoto wa mfalme. Fikiri kabla ya kunena na fikiri kabla ya kutenda. Usiongeongee tu, chuja maneno yako unayoyaongea, angalia kabisa. Kazi ya Mungu inaitiwa kwenye neno la Mungu, wewe unaanza kuweka siasa, mambo mengi, na hata katika kuongea ongea. Acha ulimi wako kutumia vibaya. Kuna waliotumia ulimi vibaya, mwisho wa siku akina Kora, mnafahamu habari ya mtumishi wa Mungu anasimama kufanya kazi ya Mungu, wao wanaunda njama namna ya kumwangusha katika utendaji wa kazi.
Yaliyomkuta Kora na Akani nini? Ardhi ilipasuka ikawameza. Na ni kisa halisi, iko kwenye Biblia. Ulimi. Acha kabisa, usipingane na mtumishi wa Mungu. Hata kama mchungaji ni au mzee wa kanisa, sikiza nikuibie siri sasa, acha nikuibie siri. Hata mzee wa kanisa awe mrefu kwenda chini kuliko hata omba Mungu, lazima muheshimu. Huyo amepakwa mafuta na Bwana, ametumwa na nani? Na Bwana. Usimnyoshe kidole. Omba Mungu, nimekukosea mimi niliye mdogo, njoo nione, niombee. Sema mchungaji, umetanga mbali hapa. Tutamshangilia Bwana, tunakwenda. Ila usije ukanyosha mkono. Amekubaliwa na Bwana kwa muda huo. Ni mwanadamu ndiyo, lakini Mungu amempa dhamana. Ulimi, kila unachokinena kichunguze kwanza. Ulimi ni kiungo kidogo, ukikitumia vibaya kitakupeleka pabaya. Yule mama akakiri, kwa kweli nilikiri vibaya. Nikamwambia acha niombe tena. Baba, ninakushukuru kwa kuwa huyu mama mmempa fundisho, tangu leo mponye, mpe nafasi ya kukiri katika kinywa chake. Daima yupo Mungu wa mbinguni, vitu vyote ni vyako. Ninaomba mwezi huu usiishe, arudishwe kazini, na baada ya kurudi kazini akubali kujitoa kweli kweli. Kwani hata mwezi ulipita alipigiwa simu. Alipigiwa simu akarudi kazini. Sasa hivi maisha yake yako sawa. Akiendewa na wainjilisti tena, wale mwingine anawapigia simu, watumishi huko hakuna mahala pa kupeleka vitabu. Yaani anaanza na kupiga simu mwenyewe. Haleluya. Lakini huko alikuwa mgumu kuifanya kazi ya Mungu. Kuna watu, sikiliza nikwambie, wewe unaweza ukajinenea vibaya, kesho na asubuhi mwinjilisti anakupikia, mtumishi na hali mbaya, hali mbaya. Wewe mbona unajenga nyumba, hali mbaya, hata nyumba, kesho na asubuhi huna lesoni, huna la shilingi 2000, hali mbaya. Sawa, mbona unakula kila siku, unakula vizuri, Biblia nyumbani huna. Anasema nina hali mbaya. Hiyo hali mbaya ikaibisha, itakuramba. Hata wewe unayefuatilia kupitia OMBAMUNGU TV, watumishi wa Mungu wakikuijia, usitamku na hali mbaya. Wewe huna nafasi, waambie mtumishi, kwa kweli bajeti niliyokuwa nayo nimeiweka kwenye bajeti nyingine, naomba niombee, nitafakari nione nini nitakachokifanya. Usinene nina hali mbaya, jitamkie mema. Ni kweli wakati mwingine kuna jambo linaweza likaja, umeshapangilia, unaangalia nini nifanye, ila Mungu wangu si ndiye amenipa hiki, acha hiki tukigawane na Mungu, hiki kakafanye kazi. Haleluya. Kama unaona umebanana, ni mara mingi useme kwa kweli Mungu anisaidie, nitafanya kwa imani. Haleluya. Sikiliza, mimi baada ya kuachishwa ile kazi, acha niwaibie siri. Baada ya kuachishwa ile kazi, jana niliwapa kisa, niko kwenye kampuni, nikasema siwezi kuvunja sabato kwa ajili ya kazi, siwezi kumwachi Mungu kwa ajili ya kazi. Mungu huyo huyo ndiye anayenipa uzima. Nilimwambia yule bosi, nimekuwa mwaminifu kwa sababu ninamcha Mungu, kwa sababu ninamheshimu Mungu. Nikiacha kumheshimu Mungu nitakuibia wewe, nitakuibia dhahabu, na mwisho wa siku naweza nikafa. Ni kipi bora? Ni muasi Mungu, nikuibie, nifie dhambini, au niache kazi ili niwe mikono salama? Kwani tangu nilivyoacha ile kazi nimepungukiwa nini? Si ninaishi, na maisha nilionao leo yanazidi hata kule kwenye dhahabu, kwa sababu natafuta dhahabu zilizo safi. Ulimi, ulimi ni kiungo kidogo, kitumie vyema. Daima Mungu hatakuacha. Nimeendelea kutumia ulimi tangu utoto. Napo tafakari, nikiwa niko sekondari nisema nikimaliza form 4 tunaenda Dar es Salaam. Na unaelewa ukiwa Kigoma interior, ukienda Dar es Salaam unaonekana mtu wa hali ya juu kabisa. Nilianza nikimaliza form 4 tu pa naenda Dar es Salaam, na kweli ilitimia. Nilimaliza tu form 4 pa nikapanda gari Geita, nikapiga kibarua heka moja, nilikuwa nalima hadi saa 9 usiku naamka nalima heka moja kwa wiki mbili nimeimaliza. Natafuta nauli ya kwenda Dar es Salaam. Wewe wacha tu. Na nikafika Dar 2013 ndio nikarudi. Nikaingia chuo cha nursing. Nilikuwa napenda sana udaktari. Mungu tu amekuja kunipa faraja hii kuombea wagonjwa wanapo, ninapata amani. Nilipenda sana kuwa daktari. Nilikuwa na uchungu kuona madaktari unapelekea mgonjwa, umekuja na ngapi? Yeye nilikuwa naumia. Wewe Mungu amekupa dhamana, kwani siwahudumie?
Sasa Mungu usinibariki mimi nikawahudumia watu kule bila hata kuomba rushwa. Nilikuwa naumia sana. Dada yangu aliugua, tukaenda mahala fulani. Tunaomba umekuja na shilingi ngapi? Huko ameumwa na nyoka. Hali yake ni mbaya, anasema jamani, moyo kikwetu anasema nilikuwa nasebwa, moyo unawaka. Hey, hapa nauliza una shilingi ngapi? Niliumia tangu hapo niko shule ya msingi. Sasa mimi nitakuja niwe daktari. Na nilikuwa nasoma kwenye masomo ya sayansi, ulikuwa unipiti. Lakini Mungu amekuja kunipa faraja, akasema wewe ni mchungaji, utaponya mioyo ya watu maelfu. Haleluya. Ninawatia moyo. Ulimi, kile unachokinena ndicho Mungu anachokitenda. Nikiwa nyumbani, tulikuwa tuko elimu, mama mimi nitafunga ndoa. Wanacheka, baba yako mlevi hivi, hata kaka yako hajamlipia mahali, wewe utafunga ndoa? Wanacheka. Mimi nilikuwa nalima tu, mimi nitakuja nifunge ndoa. Wanashangaa. Ukoo wako mzima hakuna aliyefunga ndoa, wewe ndio ufunge ndoa. Nikasema tena mahali nitajilipia mwenyewe na nitawaita mtakuja kwenye sherehe, na yalitimia. Siku ya kufunga harusi tarehe 10 mwezi wa 4 2016. Wazazi niliwatoa Kigoma, wakaja watu watano kwa gharama zangu eti. Wakafikia kwangu, nimeshatafuta mahali pa kuwafikishia. Wakala, wakashiba, wakakaa siku baada siku kadhaa, siku karibia 4 niko nao. Nikapata nauli ya kuwarudisha nyumbani, nikakatia tiketi wote, huku niko ndani ya ndoa. Nikafunga ndoa pure, nimelipa mahali mwenyewe. Bwana alinishika mkono, si kwa nguvu zangu. Ulimi unaumba. Wewe kijana unayesema hali ni mbaya, mimi sitaweza kufunga ndoa, na wewe utaifunga, utaifunga. Ila ukisema kwa jina la Yesu nitaifunga, inawezekana. Unaponena nafanya vitendo, kufanya bidii kutafuta. Mwambie Mungu katika kutumika katika kazi yangu ibariki, na Mungu ataibariki hiyo kazi unayoifanya. Na unapoifanya hiyo kazi, kuwa mwaminifu kurudisha zaka na sadaka. Haleluya Bwana. Hautojuta milele na malengo yako yatafanikiwa. Kuna watu hawajafanikiwa kwa sababu wananena, oh, mambo ni mengi, unajua nikitoa zaka nitapungukiwa, mambo yangu yatakwama. Na kweli yatakwama milele kama utashindwa kumheshimu Mungu. Unapata unaramba hata zaka na sadaka unatoa kwenye ujana au unatoa kwenye nini? Mambo yako ni kweli unaweza ukapata vitu vingi. Waingereza, you get all you wanted but you lost what you did want. You did hard. Kwamba umepata ulichokitaka lakini umepoteza ulichokuwa nacho. Uthamani wa kuwa karibu na Mungu ni wa kipekee kuliko mali za dunia ambazo hatutokwenda nazo mbinguni. Haleluya. Ulimi wako nena kuwa karibu na Mungu, nena kila jambo, umtangulize Mungu kuwa wa kwanza. Haleluya. Ulimi, ulimi. Nimeshuhudia nikinena katika ulimi. Nilikuwa nikizungumza mimi, siku moja wataniona Hope Channel. Lakini Mungu akasema sasa hata kabla hujaenda Hope Channel na kuandalia Hope Channel ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Kila unachokinena Mungu anakitenda. Maana niliapa Mungu nikipona, niko kwenye kamba nikichaiti. Niko kwenye kamba. Nilimwambia Mungu nikipona nitahubiri dunia nzima wa kujua Mungu wa kweli upo. Hasa leo Mungu amenipa uhai bure, amenipa akili zenye haki. Kwa nini na mimi nisio baraka kwa jamii inayonizunguka? Na mimi nina stick kwa ile ahadi niliyoinena kwa ulimi. Nimwambia Mungu nitambulishe, na kweli ananitambulisha. Ninafika mazingira ambayo sikutazamia. Na nimwambia Mungu nipeleke mjini, nipeleke vijijini, hata iwe ni porini, niko tayari kwenda kwa sababu siendi mwenyewe, naenda na Mungu. Haleluya. Acha kwenda mwenyewe. Katika juma hili la kaya na familia, nenda na familia yako pamoja na Mungu kuwafanya wengine kuwa wafuasi wa Kristo. Haleluya. Fungu la 21, mtu wa baba. Fungu la 21, Mithali 18, fungu la 21. Anasemaje? Mithali 18:21.
Fungu la 21 anasema,
Kanyaga twende mtu wa baba. Anasemaje?
mauti na uzima
Anasema mauti na uzima
huwa katika uwezo
huwa katika uwezo wa nini? Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Ehe.
na wao wapendao watakula katika matunda yake, watakula matunda yake.
Umeme nao huwa siku za mwisho haueleweki. Anasema katika Mithali ile ya 18:21 anasema mauti na uzima huwa ndani ya uwezo wa nini? Wa ulimi, nao waupendao huo ulimi watakula matunda yake. Ukikuta mgonjwa anaumwa anasema mimi mniombe, ninaona nitakufa, na mara nyingi wao huwa wanakufa. Au ninadanganya jamani?
Wote wanaonena yuko mahututi, mnamwendea kumwombea mtumishi Mungu, ninaona mimi mniombee tu, mimi naona nitakufa. Mimi nikiendana kuombea watu nawakemea, mbia tengwa kauli yako. Ulimi, mauti na uzima yamo ndani ya uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Usijinenee vibaya. Wewe ni mgonjwa, ona kana kwamba ulishapona. Haleluya. Mimi nilikuwa ninaumwa vibaya mno, kila anayefika kunitazama analia. Mimi nawatia moyo mgonjwa, naomba msilie, mimi sifi, lilieni nafsi zenu. Halo. Yaani kila mtu wakiangalia ninatembea kichwa tu, sema huyu mtu kwa atapona huyu. Naomba mimi nitapona wala sifi. Watu wakiangalia wasema huyu kweli atapona. Cha kushangaa ninapowakumbushia hayo maneno anasema wewe hakika ulikuwa naye Mungu. Haleluya. Jinenee mema, acha kujinenea vibaya. Hata kama uko vibaya hauoni nuru, ona kana kwamba nuru unayo. Haleluya. Mauti na uzima yamo ndani ya uwezo wa ulimi. Ulimi unasambaratisha ndoa za nyingi. Ndoa nyingi zimekufa kwa sababu ya ulimi. Wewe mama unayenisikiliza kupitia OMBAMUNGU TV, na wewe uliyeko hapa, chunga ulimi wako. Acha sema nitakuachia watoto ukome na wewe uone. Wewe ni hivi, Biblia inasema mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake Wewe ukitaka kuivunja ivunje tu. Wewe jioni ukipiga maji, maji yanateremka mpaka chini, uso na ng'aling'ali, ni kwa sababu uko ndani ya ndoa, ndio maana una ng'aling'ali. Iachie ndoa huko, uende huko wakuite msimbe tasirimu. Ukishaitwa msimbe tasirimu, kila naye kuja msimbe, kila naye kuja msimbe. Tulia ndani ya ndoa yako, ulimi wako uchunge. Haleluya! Usinene vibaya. Hii ndoa sioni kama tutafika. Sema utafika kwa jina la Bwana. Haleluya! Hata kama unaona hauoni nuru, wewe baba unasema mke wangu umenishinda, mimi naona nitakuacha. Utamwacha wapi uende wapi? Si ulishaweka kifungu? Bwana Yesu asifiwe. Sema kwamba wakati wa shida mama, wewe ni wa kwangu. Haleluya. Yes. Hata kama ukumuona vizuri, alikuwa anatazama makengeza, watu wakikuuliza vipi, waambie yani yale makengeza ndio diponzi yangu iliyonivutia mimi. Bwana asifiwe. Yaani ile pungufu wanaoliona wengine, waambie hilo ndio nalipenda mimi. Bwana asifiwe. Chunga ulimi wako unayo ya neno katika maisha. Wewe ambao umesoma, sasa mimi sina kazi. Acha kunena huna kazi, muulize Mungu akuoneshe ufanye kazi gani. Roho atakachokusukuma kufanya, fanya. Mungu akusaidie. Mungu anisaidie katika kunena kwangu. Hata unapoongea na watu, chunga ulimi wako, usiwanene sana watumishi wa Mungu. Acha. Kuna watu wamekosa kazi, kazi yao ni kuteta viongozi wa kanisa. Acha wewe, huo ulimi huo utakuponza, utailetea laana familia yako. Matokeo utayaona leo, subiri kesho kinachokuja katika kizazi chako. Acha ulimi wako unene matakatifu. Watu wengi tumewafukuza ndani ya kanisa kwa sababu ya ulimi. Tumeshindwa kuongoa watu wengi kwa sababu ya nini? Ya ulimi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Katika kuzungumza kwetu tuyachunguze maneno yetu yawe yenye kuleta baraka na neema. Ni wangapi wanasema katika wasaa huu, Baba nisaidie, nichunge ulimi wangu, ninachokiongea, ninachozungumza kilete matunda katika jamii inayonizunguka, na hatimaye Yesu anaporejea mara ya pili, nami niwepo katika uzima wa milele. Anayesema siko tayari kuivunja sabato ya Mungu, iwe ni kazi au ni mume au ni mke, anasema nitaambatana, akinena mbele za Mungu, siko tayari kuvunja sabato ya Bwana kwa ajili ya jambo lolote, siko tayari kumwasi Mungu wangu. Hebu simama pamoja nami. Mungu akubariki sana. Yupo mtu mmoja anasema, kwa kweli mara nyingi nimejinyima mibaraka kwa sababu ya matumizi vibaya ya ulimi wangu. Yupo mtu mwingine anasema, kwa kweli sijabatizwa. Una miaka kuanzia 12. Unajua hujabatizwa, njoo hapa nikuombee ili Mungu akusaidie saa itakapowadia ubatizwe. Njoo hapa. Una miaka kuanzia 12, sogea hapa mbele niombe nawe. Mungu akubariki kijana. Sogea. Unaelewa? Mungu akubariki sana. Ikiwa yupo mwingine anasema, kwa kweli sijabatizwa, mimi muda wote niko tayari. Bwana akubariki sana kijana wangu.
Mungu akubariki sana rafiki yangu. Sogea hapa. Barikiwa sana. Unaelewa? Ikiwa yupo mwingine una miaka 12 kwenda hujabatizwa, unatamani Yesu akusaidie. Njoo, njoo niombe kwa ajili yako. Njoo. Usiogope au usimwangalie mwenzako, maana wokovu ni wako wewe na Mungu wako. Wala utaokolewa na baba, wala mzazi, wala mwalimu, wala nani, wala shangazi. Ni wewe na Mungu. Mtu mwingine mmoja nataka niombe naye. Anasema mara nyingi ninapoangalia mambo mengi yamefeli kutokea kwa sababu ya ulimi, natumia vibaya. Nikiona mambo yamekwama naanza kunungunika. Hivi Mungu umeniacha nini? Hii ulimi unaotumia vibaya. Wakati wa dhoruba mtukuze Mungu kupitia dhoruba yako. Unasema Baba nisaidie niweze kunena mema hata wakati wa changamoto nikuinue wewe Mungu. Sogea hapo. Mungu akubariki sana. Na hata wewe unayefuatilia kupitia OMBAMUNGU TV, unaelewa mara nyingi umekuwa ukitumia ulimi vibaya. Mungu anisamehe na Mungu akusamehe na wewe, ili utumie ulimi vyema ili uweze kufaa kwa uzima wa milele. Kwa dakika moja zungumza na Mungu wako. Kwa dakika moja zungumza na Mungu. Funika macho. Mwambie Mungu, umekuwa ukitumia vibaya ulimi. Umeelewa nguvu ya ulimi. Wewe ni mtoto wa Mungu. Unapaswa kunena vyema. Watamkie mema hata maadui zako. Usitoe laana. Watumishi wa Mungu, hata mimi nimeshazuiwa nisije nikamtamkia laana mtu yeyote awaye, wala kubishana naye. Akubishana nami namuombea baraka. Usimuombee vibaya. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Nena mema. Nena mema. Acha kuwaongea watumishi wa Mungu, utajibebea laana. Ukikuta kuna kikosi kinaongea watumishi wa Mungu, ondoka, toka kabisa, maana hao ni mapepo yanaongoza. Wakiwanena kwa wema wafanikiwe. Mungu atusaidie. Ulimi ni kiungo kidogo, kinaweza kikafisha na ni moto ulao, naweza kusambaratisha kanisa. Ulimi. Baba mwema, mfalme wa amani, tunakushukuru sana kwa wasaa huu. Umetukumbusha nguvu ya ulimi. Baba, tusamehe, tumekuwa tukitumia ulimi vibaya. Tumeshindwa kuelewa uthamani ya kwamba sisi ni wana wako. Baba, tusamehe. Sisi ni wana na binti zako. Baba, tusamehe. Kuna watoto wako wamejitoa kubatizwa. Mungu uwabariki sana. Futa majina yao kwenye kitabu cha hukumu, yaandike upya kwenye kitabu cha uzima. Hata yule ambaye bado ana sita sita, Baba msaidie. Lakini wapo wanaofuata kupitia OMBAMUNGU TV, pokea mioyo yao. Watakapojitoa kikamilifu, watafute kanisa lako mahala lilipo la Waadventista Sabato na wabatizwe, na siku moja wote tukulaki mawinguni. Kanisa hili la Kiwawa na wote wanaofuatilia kupitia OMBAMUNGU TV, wote na watamkia baraka, wakabarikiwe. Ndimi zao zikanene baraka, ndimi zao zikanene mafanikio, zisinene kushindwa. Hata wanafunzi wasinene mtihani huu na faili, wanene huu ninapasua. Na wewe Mungu ukatimize sawa sawa na upendavyo. Kwa jina la Yesu, amen.